Naam, habari za wakati huu na karibu katika kipindi hiki cha Mizani ya Wiki. Wiki hii yamejiri mengi, lakini linalotuleta pamoja katika kipindi hiki cha Mizani ya Wiki ni mswada wa bima ya afya kwa wote ambao kwa miaka zaidi ya mitatu sasa umekuwa ukikwama kuwasilishwa bungeni na kurejeshwa serikalini ili kuweka sawa mpango na mkakati wa uendelevu wake. Sasa hivi Waziri wa Afya Ummy Mwalimu anasema kwa sasa serikali inaumiza kichwa kutafuta chanzo cha uhakika cha mapato kitakachowezesha utaratibu huo kuwa endelevu. Sasa kauli hii ya waziri inakuja katika kipindi ambacho taarifa za hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2021 zinaonyesha kuwa jumla ya watu milioni 41 ambao ni sawa na asilimia 70 ya Watanzania wote waliugua na kwenda kupata matibabu katika vituo vya huduma za afya kama wagonjwa wa nje, OPD. Sasa kati yao wengi bila shaka hawana bima ya afya na wanategemea mifuko yao. Sasa inategemea hali ya ugonjwa inakukuta katika mfuko wa hali gani wakati huo. Hii ndio hoja ambayo inatuleta pamoja katika Mizani ya Wiki. Hapa studio tumemwalika Daktari Heri Marwa. Dr. Heri Marwa ni mtaalamu wa sera za uchangiaji wa huduma za afya. Karibu sana.
Asante Faraja.
Naam. Na pia tunazungumza na Dr. Elizabeth Sanga, huyu ni mtaalamu na mshauri wa masuala ya afya, anazungumza nasi kutoka Australia. Dr. Sanga ye pia ni msemaji wa sekta ya afya wa chama cha ACT Wazalendo. Dr. Sanga, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Uko Australia na bado nakisemea chama cha ACT Wazalendo, likoje hili? Hebu niambie kidogo.
Naomba urudie, sijakusikia vizuri.
Nasema uko Australia lakini unakisemea chama cha ACT Wazalendo Tanzania, likoje hilo?
Ndiyo. Halina tatizo kwa sababu majukumu yote yanaweza yakafanyika online na sio lazima niwepo physically Tanzania. Naweza nikafanya majukumu yote kama msemaji wa kisekta nikiwa hapa.
Tuambie Dr. Sanga, Australia unafanya nini na shughuli zako kimsingi zinazohusiana moja kwa moja na masuala ya afya ni nini hasa kwa sasa?
Australia mimi ni daktari wa binadamu, nimespecialize katika masuala ya public health na health management. Kwa hiyo nasimamia miradi ya afya na vile vile research mbalimbali na vile vile masuala mazima ya public health na health management katika nyanja mbalimbali kama epidemiology na kadhalika.
No. Nakushukuru sana, nitarejea kwako, lakini kwanza hebu tumsikilize Ummy Mwalimu, waziri wa afya, alipozungumzia jambo hili kuhusiana na bima ya afya kwa wote ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa shauku, lakini Tanzania bado hawajaona uhakika wa hatua ambazo zimechukuliwa ili kuifanya kuwa halisi kwa maisha ya Watanzania.
Kama serikali tunaamini kabisa muarobaini wa kuwawezesha wananchi kupata huduma bora za afya bila ya kikwazo cha fedha ni kupitia bima ya afya. Kwa hiyo tumeendelea kushauriana na wenzetu wa Bunge ili kupata chanzo cha uhakika cha kugharamia bima za afya kwa wasio na uwezo, kwa sababu ukisha leta bima ya afya kwa wote, taratibu za kimataifa chini ya Shirika la Afya Duniani zinatutaka kugharamia bima za afya kwa wasio na uwezo. Kwa mwanzoni tulidhani wasio na uwezo tutawapa vitambulisho vya msamaha, lakini tumetafakari ndani ya serikali, ukimpa mwananchi kitambulisho cha msamaha yatakuwa ni yale yale. Okay, msamaha wa kumwona daktari, dawa hii hakuna, kipimo hiki hakuna. Kwa tumeona ni vizuri badala ya kupata kitambulisho cha msamaha wapate bima ya afya. Kwa hiyo tumekwama katika kutafuta chanzo cha uhakika cha fedha kwa ajili ya kugharamia bima za afya kwa wasio na uwezo. Na sisi sekta ya afya tunaamini kabisa uamuzi wa serikali wa kutafuta mwekezaji wa kuendeleza bandari ya Dar es Salaam, kuiletea ufanisi, kuongeza mapato. Mapato hayo yatatumika pia katika kuboresha huduma za afya ikiwemo kulipia bima za afya kwa wasio na uwezo.
Kwa jambo hili la kuwekeza bandari ya Dar es Salaam, sekta ya afya ni jambo ambalo linatija na tunalikaribisha na kulikumbatia na kutamani likamilike kwa haraka, kwa sababu tunaamini tutapata fedha za kuajiri madaktari, tutapata fedha za kuajiri wauguzi, tutapata fedha za kulipia bima ya afya kwa wasio na uwezo, tutapata fedha za kulipia wazee wasio na uwezo, wanawake wajawazito pamoja na watoto.
Naam, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa, kwamba bado tunaumiza kichwa kutafuta chanzo cha uhakika cha mapato. Uwekezaji kwenye bandari unatajwa kuwa huenda ukaleta suluhisho hapo baadaye. Labda nianzie kwako Dr. Heri Marwa, wewe ni mtaalamu wa sera za uchangiaji wa huduma za afya. Bima, dhana hii ya bima ya afya kwa wote, kabla hatujaenda kwenye hoja ya nani analipia na anamlipia nani, dhana yenyewe ya bima ya afya kwa wote ikoje?
Asante. Unajua, unapoongelea dhana ya bima ya afya kwa wote ni kama njia ya kutufikisha kwenye lengo ambalo serikali zetu zimeridhia ya kuhakikisha kwamba ikifika mwaka 2030 kila mtu anaweza akapata huduma za afya bila kujali kama anakipata au hana, au kujali anapotokea, au kujali mahali kama ana itikadi zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bima ya afya kwa wote ni njia, sio lengo lenyewe linalotakiwa kulifikia. Na anasema hivi, ukichukulia mfano kama wenzetu wa Zanzibar ambao pia nashirikiana nao kwenye baadhi ya kazi, wao kule huduma za afya zinatolewa bure, lakini bado leo wanaongelea kuanzisha bima ya afya. Sasa ingekuwa kama lengo ni kusema kama kila mtu afikie huduma ni bure, basi kila mtu angekuwa tayari tumeshamaliza upande wa Zanzibar. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha kila mtu anapata na huduma bora za afya. Kwa hiyo wao walijaribu njia ya afya bure, wameona imeshindikana, sasa wanarudi kwenye kuja kutumia njia ya bima kwa afya.
Ngoja, kwa nini imeshindikana kama afya ni bure?
Unajua kwenye ugharamiaji wa huduma za afya kuna njia mbili ambazo tunasema ni kuu. Njia ya kwanza tunasema ni kwa Kiingereza tunasema supply based. Yaani unachukua vifaa tiba, madawa, unapeleka kwa mtoa huduma, halafu unamwambia watu wote mkiumwa nendeni kwa mtoa huduma sababu nimeshapeleka vifaa na nimepeleka watumishi. Njia ya pili ndio hii sasa inaitwa demand side financing, ambayo sasa hii ndio kama hii ya bima, ambako au hela inakuja kwako kwanza kwa mtu, halafu wewe mtu ndio unaenda kupata huduma, yule mtoa huduma analipwa kulingana na huduma aliyokupa wewe. Sasa hii ya kuambia watu kama mfano niliotoa Zanzibar ni ile ya supply side. Mara nyingi ina changamoto nyingi sana. Changamoto kubwa kuliko zote ni kwamba kunakuwa hakuna ile uwajibikaji, accountability. Ni sawasawa, nitoe mfano rahisi ambao watu watauelewa. Ni sawasawa na mmealikwa kwenda kwenye sherehe ya harusi. Sawa, ile harusi tumechangia. Assume sasa huo mchango ni kodi, kwa sababu kodi yako ndio inatumika kununua zile dawa na kila kitu. Kwa hiyo umechangia harusi gharama pale. Lakini inapofika
Na ule mchango wako ndio msosi ule.
mchango wako ule wa harusi sio lazima uwe msosi.
Unaweza kaa hata gauni.
Unaweza kuwa ni mapambo, unaweza kuwa ni nini. Sasa kwa sababu hiyo, wewe ukifika pale kwenye harusi, ukijikuta umekaa viti vya nyuma, wakati wa chakula ukakuta chakula kimeisha, imebakia ugali peke yake.
Na ugali nao chakula tafadhali.
Tuseme umebakia chakula ambacho sio watu wengi wanakipenda kwenye sherehe.
Sawa.
Ugali na mboga za majani ambao kwa afya ni nzuri, lakini sio watu wengi wanapenda kwenye sherehe.
Sawa.
Ukifika pale hauwezi kurudi kwenda kumlalamikia bwana harusi aliyomtoa mchango kwamba bwana, mbona mimi nimelipa hela yangu lakini hapa nakuta kuku wameisha, samaki wameisha, inakuwaje? Mimi nilikupa mchango wangu. Sasa hiyo ndio supply side. Wewe umelipa kwa upande mwingine wa kodi. Wale watu imetumika kwa vitu vingi ikiwemo chakula ambacho umeenda kwenye sherehe. Upande wa pili sasa, mfano rahisi ambao tunaweza kuelewa ni kwamba mimi nakwambia Faraja, chukua hii hela, nenda kale chakula kwenye hoteli. Ukifika kwenye chakula pale kwenye hoteli utaangalia menu yao. Kama huipendi menu utahama hoteli. Kwa sababu hela iko mfukoni kwako, wewe ndio unaamua nani anipe huduma na anipe huduma kwa ubora gani ninaotaka mimi, kwa sababu mimi ndio ninalipa. Sasa ndio tofauti kati ya hii mifumo miwili. Kwa hiyo mfumo wa supply side ambao ndio tunaita mfumo wa bure unatumika kwa kina mama na watoto, nafikiri wakina watoto chini ya miaka 5, wazee waliozidi miaka 60 na serikali ya Zanzibar kwa watu wote. Ni mfumo ambao hauna tija kwa sababu unakosa ile accountability na mwisho wa siku unakuwa hujui Mwananchi anakuwa hana nguvu ya kuamua wapi apate huduma na apate huduma ya aina gani.
Nakushukuru sana kwa mfano. Ngoja nimsikilize Dr. Elizabeth Sanga. Dr. Elizabeth Sanga, unatupata kutoka Australia? Dr. Elizabeth,
Ndiyo,
unatupata?
ndiyo napata,
Na umemsikiliza Dr. Marwa?
ndiyo nimemsikia. Sio vizuri sana, haikuwa clear sana, lakini nimemsikia kiasi fulani.
Lakini walau tulikuwa tunajaribu kuiangalia dhana ya bima ya afya kwa wote, labda kwa uzoefu wa wewe kukaa Australia kwa miaka 10, labda tusaidie hiki anachokisema Dr. Marwa kama kina sadifu kinachotokea huko Australia, hali ikoje kwenye swala zima la bima ya afya kwa wote?
Asante. Anachosema Dr. Marwa kina sadifu kinachotokea Australia. Sisi Australia hapa kuna mfumo ambao hatuwezi kuuita ni mfumo wa bima ya afya kwa wote yet, lakini ni mfumo ambao unajumuisha makundi mengi ya watu. Kuna makundi machache ambayo yanaacha nyuma, kwa mfano wanafunzi wa nchi nyingine au wafanyakazi ambao wanatoka nchi nyingine ambao wanakuja hapa kufanya kazi bila kile kibali cha ukaazi. Kuna makundi hayo ambayo yanaachwa nyuma, kwa hiyo hatuwezi kuita ni universal health insurance au bima ya afya kwa wote, lakini vinginevyo wakaazi wote na raia wote wanachangia kupitia mfumo wa tax, mfumo wa kodi katika mfuko wa bima ya afya, na hiyo inaunganisha vile vile mfuko wa hifadhi ya jamii, wameunganisha mfuko wa hifadhi ya jamii na bima ya afya pamoja. Kwa hiyo kunakuwa kuna fao ambalo linakwenda kwenye bima ya afya, kuna fao linaenda kwenye pension. Alafu kuna access, watu wanaochangia wanapata huduma za afya kutokana na ugonjwa wao, kutokana na mahitaji yao, na kila mmoja anachangia kutokana na kipato chake. Wenye kipato kidogo wanachangia kidogo, wenye kipato kikubwa wanachangia kwa kiasi kikubwa.
Lakini wote
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana bima ya afya inapatikana kwa kila mtu kwa kiasi kikubwa.
sawa. Dr. Sanga, kuna wanaochangia kikubwa, kuna wanaochangia kidogo. Kwenye swala la utoaji wa huduma, je, wote wanapata huduma sawa sawa
Ndiyo, wote wanapata huduma sawasawa. Kuna wanaochangia kiasi kuna wale ambao hawachangii kutokana na kwamba kipato chao ni kidogo sana, lakini kipato chao kidogo kabisa.
au hawana kipato kabisa?
Alafu kuna level fulani ambao wanaanza kuchangia na uchangiaji unakuwa unaongezeka kutokana na kipato cha mtu. Lakini huduma zitofautiani. Tunapoenda hospitali ukiwa na kadi ya bima unapata huduma sawasawa. Mtu anachangia sana, anachangia kidogo, tunapata huduma sawasawa.
Naam, nakushukuru sana Dr. Sanga, lakini kabla sijakuacha ili nirudi hapa kwa Dr. Marwa, nisikie kidogo kinachogomba hapa kwetu ni kwamba sasa hivi tunatafuta chanzo cha uhakika cha mapato ili kuwahudumia wale ambao hawana uwezo wa kuchangia. Unadhani ni nini kikifanyika tunaweza kufika walau kwenye hatua hiyo ambayo inafanyika huko uliko Australia?
Tunaweza tukafikia kwenye hii hatua na sio tu hii hatua, lakini tunaweza tukafikia kwenye hatua bora zaidi kwa mfumo ambao kwanza tuangalie matatizo makubwa ambayo yapo katika mfumo ambao tunao sasa hivi. Ni Watanzania wachache sana ambao wamejiunga na mfumo wa bima ya afya. Tanzania ni kama watu milioni 1.6 tu ambao ni sawasawa labda na asilimia kama 6 hivi ya watu wazima. Na katika ukiangalia viwango vya umaskini vya kimataifa, Watanzania takriban milioni 14 wanaishi chini ya kiwango cha umaskini uliokithiri. Sasa hawa wengi wako juu kidogo ya kiwango cha umaskini au chini kidogo ya kiwango cha umaskini.
Kwa hiyo kuna hatari ya watu ambao wako juu kidogo ya kiwango cha umaskini kuporomoka kuingia kwenye kiwango cha umaskini. Takwimu za mwaka 2015-19 zinaonyesha kwamba kwa kila wananchi wanne waliotoka kwenye umaskini, watatu walirudi tena kwenye umaskini. Kwa hiyo kuna tatizo kubwa kwamba huu uchangiaji wa gharama za afya kutoka mfukoni unaweka hiyo athari ya pale kwamba watu wengi ambao walio juu kidogo ya mstari wa umaskini wakipata haya matatizo ya afya wakaanza kulipia kutoka kwenye mifuko yao, wengi wanarudi wanaingia tena kwenye dimbwi la umaskini. Na pia kuna tatizo jingine ambalo hatuna uwekaji akiba, kwamba uwekaji wa akiba kwa mwananchi kwa asilimia ya pato ya taifa ni ndogo sana, kama asilimia 16 tu. Na vile vile kuna tatizo jingine kwamba wananchi ambao wana kipato kidogo wanapata ugumu sana kwenye kupata mikopo. Kuna matatizo mengine kama kuna mafao mbalimbali, mafao ya bei, mafao, kuna mafao mengi ambayo tukiwa na mfumo mzuri utahudumia tu sio tu bima ya afya, lakini katika nyanja mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo kwa sababu kimataifa Shirika la Afya Duniani linashauri kwamba mfumo bora kabisa wa afya ni ule ambao sio tu unahudumia afya, lakini vile vile unakuwa unamtoa mwananchi kutoka katika umaskini, kwa sababu umaskini ni sababu mojawapo kubwa, fakta moja kubwa ambayo inachangia vile vile kuzorota kwa huduma za afya. Kwa hiyo tunapofungamanisha uchumi na bima ya afya, na hii ni njia bora zaidi ya kutufikisha tunakoenda, na tunaweza kabisa tukafika tunakoenda tukiwa na mipango au suluhisho sahihi.
Nakushukuru Dr. Elizabeth, nitarejea kwako. Ngoja nije hapa kwa Dr. Heri Marwa. Dr. Heri, umemsikia Dr. Elizabeth Hebu niambie, umemwelewa kiasi gani ili kutusaidia kujua namna gani tunapenya?
sana. Nafikiri ameongea vitu vingi vya msingi, na unapoongelea swala la bima ya afya na kufungamanisha na shughuli za kiuchumi, nafikiri hilo ni swala la msingi. Lakini ameongelea vile vile mfano wa Australia na mfano ambao ameelezea jinsi bima inavyotolewa kwa maana ya huduma zinatolewa sawa kwa kila mtu, ambao nalo ni jambo la msingi. Lakini nadhani kitu kikubwa ambacho tunatakiwa sisi tukiangalie, unajua hii mifumo ya bima za afya ipo ya aina kama nne tofauti, na bahati mbaya hii mifumo ukisoma vitabu, vile vitabu vingi vimetoka upande wa magharibi, ambao mifumo ile inakuwa inaendana na mazingira yao yalivyo. Ukiangalia wenzetu unakuta asilimia 95 ya watu wako kwenye ajira rasmi. Kwa hiyo akikwambia kwamba tunakata kwenye tax, kwenye kodi, ni rahisi kwa sababu wale watu wanachangia kodi. Wao wameshatengeneza mfumo, hata mtu ukiwa ni fundi umejiajiri mwenyewe utalipa kodi, kwa sababu wao washajiwekea mazingira kwamba kodi imekuwa ni kitu rafiki, kila mtu anataka kulipa. Kwa hiyo kumkata yule mtu pale ni rahisi. Sisi huku bado hatujafikia huko, lakini ukisoma hivi vitabu vinakwambia mfumo wa social health insurance lazima watu watoe kwa percent, lazima watu wapate huduma zinafanana, lazima watu wafanye hivi. Mfumo mwingine unasema wa private insurance lazima uwe hivi, lazima uwe hivi. Mfumo wa bima ya jamii uwe hivi, uwe hivi. Kwa hiyo wametutengenezea vile vikapu. Sasa sisi kosa kubwa tunafanya, tunajaribu kujiingiza kwenye kile kikapu kati ya vile, au tunachagua kimoja au tunavichukua vikapu tunaviweka tofauti, kwamba kila mtu aingie kwenye kikapu kimoja. Mimi nadhani tunachotakiwa kufanya sisi ni kuangalia tutachukua mazuri yapi kwenye kila kikapu, tutengeneze mfumo ambao unaendana na sisi mazingira yetu yalivyo. Mazingira yetu yalivyo, kwa maana kwamba watu walio kwenye ajira rasmi ni wachache, bado mifumo yetu ya kodi iko, sitaki kutumia neno dhaifu, lakini bado inaendelea kukua. Ukiangalia bado uelewa wa huduma za afya bado ni mdogo wa bima za afya, lakini mwisho huduma zenyewe zinazotolewa bado kuna changamoto. Sasa tukiangalia hayo yote, alafu tukaangalia hii mifumo yote minne ambayo ipo, tutengeneze sisi kinachotufaa sisi, badala ya kuchukua tukachagua kapu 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 tukaamua sisi tunafata walioajiriwa watakuwa kwenye mfumo wa social health insurance, wasioajiriwa watakuwa kwenye community health insurance, wengine wanaoweza wataingia private. Sidhani kama tutafika kwa staili hiyo. Lazima sisi tuangalie mazingira yetu wenyewe, Tujitengenezee wenyewe kama wakati hawa wanatengeneza hii baada ya vita kuu ya pili ya dunia ilivyokuwa.
Ngoja kidogo nichukue hii hoja, Dr. Heri. Bila shaka Dr. Elizabeth pia ananisikia. Ametaja takwimu ambazo nimepata kusikia zikipishana pishana, asilimia 6 tu ya Tanzania ndio wana bima ya afya. Kuna takwimu nyingine zinasema ni asilimia 8, nyingine zinasema asilimia 12, kitu kama hicho.
Nadhani hiyo inatokana na unafuatilia ipi, na ndio hicho nilichokuwa nakisema, kwa sababu takwimu za mwisho ambazo ninazo 8% wako NHIF. Halafu na 4% mpaka 5% wako CHF ya jamii. Halafu kuna 1% wapo private pamoja na hizi za nyingine kama NSSF na vitu kama hivyo.
Private. Kwa bado tuko kwenye 12 tukichukua wote kwa ujumla kwenye 12.
Yeah, ukijumlia wote unafika kwenye 12. Yeah.
Juhudi za kutaka kila mmoja aingie kwenye mfuko mmojawapo au kikapu kwa lugha yako, kikapu kimojawapo katika hivyo, kabla hatujaja na hoja ya bima ya afya kwa wote, ilikwama pia, sio?
Imekwama. Imekwama kwa sababu kila moja hamna ambayo inafiti mazingira yetu.
Na sasa tumekwama wapi hapa na sasa tunakuja kusema tuingie kwenye bima ya afya kwa wote. Tunautegua vipi mtego?
Sawa, sasa nafikiri swali zuri sana umeuliza na umenirudisha nyuma kidogo. Mimi binafsi kwa maoni yangu tunachotakiwa sisi kufanya, na naheshimu sana mawazo ya watu waliokuja na sheria, lakini mimi kwa mawazo yangu tulitakiwa tuwe na sheria ya kuaddress uchangiaji wa huduma za afya, sio sheria ya bima za afya. Tunapoongelea uchangiaji wa huduma za bima, huduma za afya, kuna mnyororo ambao unaeleweka. Mnyororo ule unaanzia jinsi mnavyokusanya pesa, wanasema collection. Halafu unafuata jinsi unavyozikusanya zile hela pamoja, yani pooling. Halafu unakuja jinsi unavyochagua huduma zipi zilipiwe, wanasema strategic purchasing. Halafu mwisho unakuja unamlipaje anayetoa huduma. Sasa ukiweka bima peke yake unajikuta unaishia hapa hizi mbili za mwisho. Ukisema sheria ya bima una address vitu viwili vya mwisho kwenye mnyororo, strategic purchasing na payment, ambayo nayo sio kamili. Nitatoa mfano labda kama tutakuwa tuna muda. Tunapoongelea kwa mfano pooling, sisi tuna bahati ya kuwa na mifuko mingi sana ambayo inachangia kwenye afya. Tuna kitu kinaitwa basket fund. Basket fund wanaenda wana namna yao ya kulipa huduma kule. Kuna kitu kinaitwa Global Fund ambayo ni msaada. Wana namna yao ya miradi inaitwa miradi misonge ambayo wanalipa, inalipa. Kuna hizi bima ambazo umezitaja ziko kama nne tofauti, nao wanaenda wanalipa. Sasa hawa wote wanasababisha inefficiency. Kule wilayani tuna mfano waga tunatumia, unakuta zahanati na daktari mmoja. Asubuhi saa 2 amekuja mtu wa halmashauri, amekuja kusimamia hela za Global Fund, anaangalia zinavyofanyika. Akiondoka saa 4 anakuja mtu wa Basket Fund, inatumikaje, ameangalia, anafuatilia, anaondoka. Saa 6 anakuja mtu wa NHIF kukagua malipo yalivyo, kama hamjafanya nani, mkaondoka. Saa 8 anakuja mtu wa NSSF.
CHF.
Saa 10 anakuja wa CHF. Sasa hiyo yote ni efficiency. Kama tunge address mnyororo mzima, ina maana tungepunguza namba ya pooling, kuwe na pooling chache. Huyu kwa mfano huyu unaamua kwamba NHIF sasa kwa jina lote itakayokuwa wakati huo ndio our pooling mechanism. Hawa wengine wote pitisheni hela huku, hela zimfuate mwananchi, alafu ndio zifike kwenye kituo. Nafikiri kwa namna hiyo tungeweza kufika mbele zaidi.
Hela zinamfuataje mwananchi ili afu ziingie kwenye kituo?
Sasa kumfuata mwananchi ndio hiyo kwamba unampa kadi.
Kadi. Kwa hiyo ile kadi ni pesa tayari.
Kwa hiyo wale wasio na uwezo, wale wasio na uwezo wanapewa kadi. Kwa sababu hapo kwenye pooling tumesahau kuongelea vile vile huu mfuko ambao unalipia huduma za bure za kina mama na nini na nini, ambao nao wanakuja kukagua nao kama zile dawa walizopeleka zimefika. Sasa hivi vyote vingeingia kwenye, ndio maana nasema ile sheria inge address sasa kuanzia tuna finance vipi, tunagharamia vipi huduma zetu. Tunaanza collection, tuta collect wapi? Sasa hapo ndio unakuja masuala hayo alikuwa anaongelea Mheshimiwa Waziri, tunapata wapi chanzo kingine? Hivi vyanzo vilivyopo ni vipi? Tuvitambue, tuviweke ikiwe vinaeleweka na tuangalie sasa haya. Tukishavichambua vile vyanzo, tuna pool vipi pamoja? Tunavikusanya vipi pamoja? Unaona, tunatoka hapo sasa ndio tunakuja tunasema haya sasa strategic purchasing, tunanunua huduma gani ambazo ndio zinamuathiri Mtanzania wa chini? Unaona, tunasema hivi watoto chini ya miaka 5 na vyanzo vitano vinavyosababisha vifo ni nini? Malaria, kuhara, Pneumonia. Hivyo vitu vyote huhitaji mashine za kutoka nje ya nchi. Unahitaji dawa ambazo zinaweza zikatengenezwa hata hapa Keko, zinaweza zikatengenezwa hapa Mwenge. Unaona eh? Kwa hiyo sasa tunapokwenda kwa nani hiyo, ndio tunakuja tunasema aha, sasa tumeshaamua badala ya kuleta mashine za kupunguza unene ambao nao ni tatizo, sisemi kwamba sio tatizo, lakini kuna vitu vingine unaweza kusema hivi tuwaachie private wafanye. Sisi kama serikali tu address matatizo ya msingi ambayo tunajua kwamba atapunguza nani anayopata watu. Na hiyo inaitwa strategic purchasing. Na mwisho sasa unamalizia okay, hivi vyanzo vyetu vinalipa vipi mtoa huduma? Kwa sababu kuna namna ambayo ukimlipa ndio tunasikia mwanaume ameandikiwa ujauzito, hospitali imelipwa. Kwa hiyo tunalipaje sasa huku mwisho? Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi sheria itakiwa iaddress ugharamiaji wa huduma za afya, halafu bima iwe ni kipengele tu ndani ya ile sheria sasa.
Hebu ngoja tuende kwa Dr. Elizabeth kama anaichukua hiyo hoja. Dr. Elizabeth, bila shaka umemsikiliza Dr. Heri Marwa hapa.
Ndio.
Hoja yake ni hiyo sheria kwamba iaddress, umesema iaddress bima na ugharimiaji.
Iaddress ugharamiaji wa huduma za afya ambayo bima itakuwa ni sehemu ya hiyo sheria.
Sehemu Nisikie mtazamo wako kwenye hilo Dr. Elizabeth, ukijaribu kulirahisisha ili mtu wa kawaida aweze kuelewa.
Sawa, nakubaliana na Dr. Marwa kwamba katika masuala ya sheria ni muhimu sana, lakini nadhani vile vile kuna solution ambayo ni bora zaidi. Kuna suluhisho ambalo linaweza likawa bora zaidi. Hii tunavyosema kwamba 6% ya Tanzania wamejiunga na mfumo wa bima ya afya, hiyo inakuja tofauti na ile 12% kutokana na kwamba kuna tofauti hapo kati ya wanaofaidika na mfumo na waliojiunga, kwa sababu wanaofaidika na mfumo maana yake unachukua wale waliojiunga unajumlisha na wale wategemezi wao, ndio unapata hizo 10% na kitu. Lakini ukichukua wale tu waliojiunga peke yake ni wachache. Sasa tatizo ni kwamba kama alivyosema Dr. Marwa kwamba mfumo wetu sisi wa kugharamia afya uko umesambaratika.
Marwa, Dr. Marwa.
Kuna hizo basket funds, kuna hizo bima ambazo nazo ziko tofauti, NHS, NHIF, CHF na SHIB. Kuna wale wanaolipia kutoka mfukoni, kuna bajeti hizo, kodi na kadhalika. Kwa hiyo inakuwa vigumu sana kuweka package nzima na kuishughulikia na katika hii mifumo yote bado hatupati hela inayotosha kugharamia mfumo wa afya. Hilo ndo tatizo. Walau hata kama ukichukulia mifumo yote hii tuliokuwa nayo, tungeweza kupata jumla yake pesa ambayo inatosha kugharamia, ingekuwa afadhali, lakini hatuna hiyo pesa. Bajeti ni finyu, basket funds hazitoshi, bima ya afya waliojiunga wachache, na wengi waliojiunga katika mfuko kama NHIF ile ya hiari ni wagonjwa. Alafu kuna wengi ambao hawajiwezi, lakini inabidi watoe pesa zao kutoka mfukoni, zaidi ya 80%. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba njia bora ni sisi ACT Wazalendo tunaona njia bora ni kufungamanisha hii bima ya afya na mfuko wa hifadhi ya jamii ili kwenda kwenye ile lengo la sio tu kupata pesa ya kutosha kugharamia huduma za afya, lakini vile vile kufungamanisha bima ya afya na uchumi na maendeleo ya uchumi wa nchi. Nimeeleza matatizo ambayo tunayo, lakini suluhisho sisi tunaona kwamba kuna haya makundi matatu. Kuna wale wenye ambao wako kwenye ajira ambayo ni rasmi, wameajiriwa aidha na serikali au na waajiri wa binafsi. Alafu kuna ili kundi la pili ambalo ni wananchi ambao wako katika sekta ambayo sio rasmi, alafu kuna ambao ndio wengi sasa. Alafu kuna kundi la tatu ambao kuna wale wananchi ambao hawajiwezi kabisa, au ambao wanahudumiwa labda na TASAF tuseme. Sasa kwa wale ambao wenye kipato chochote ambao wameajiriwa, Wale wanaweza wakaingia kwenye kupitia kwenye hii mfuko wa hifadhi ya jamii wakalipia kama wanavyolipia sasa hivi, alafu asilimia 20 ya mchango wao katika hifadhi ya jamii ukapelekwa kwenye mfuko wa bima ya afya. Alafu wale ambao wako katika sekta isiyo rasmi wachangie kiwango cha sasa hivi nadhani ni 30,000 kwa mwezi NSSF kama mtu akiingia kwa hiari yake. Kwa hiyo ili wale ambao hawako katika sekta isiyo, wako katika sekta isiyo rasmi waingie kwa hiari kwenye NSSF, wachangie sehemu ya ule mchango, alafu serikali ili kuwapa motisha ichangie sehemu. Kwa mfano wao wachangie 20,000, serikali ichangie 10,000.
Ngoja kidogo.
Alafu katika hiyo pesa inayokusanywa.
Nilitaka nielewe kitu kidogo. Mfumo wa bima ya afya ufungamanishwe na mfuko wa hifadhi ya jamii, ndio hoja ya msingi, sio?
Ndio.
Na kwamba michango ya hao wenye ajira kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii sehemu yake ipelekwe kwenye mfuko wa bima ya afya, sio?
Ndio.
Maana yake umemega mafao yake huyu tayari, si ndio? Ama maana yake nini?
Maana yake ni kwamba ule mchango ambao wanautoa, ambao sasa hivi nadhani kuna ule mpango ambao mwajiriwa anachangia katika mfuko wa hifadhi ya jamii na mwajiri naye anachangia.
Sawa.
Kwa hiyo sasa katika kile kiasi ambacho kinachangiwa kwa kila mfanyakazi ambaye ameajiriwa ichukuliwe asilimia 20 ipelekwe kwenye mfuko wa bima ya afya.
Sawa.
Hiyo ni kundi la kwanza.
Sawa, tuliweke sawa hivyo kwamba hiyo asilimia 20 ikichukuliwa inaathiri mafao yake baada ya kustaafu.
Kundi la Hiyo itaingia sasa katika hapo atapata haitaathiri mafao yake baada ya kustaafu, kwa sababu atapata pension, atapata bima ya afya, atapata mafao mengine jinsi ambavyo tutaainisha. Kwa mfano sasa hivi au NSSF wanatoa fao la bima ya afya kwa muda mfupi kwa wanachama yake chini ya fao lile la SHIB. Na vile vile kuna wanachama wa PSSF ambao pia kuna percentage fulani ya bima ya afya pale. Sasa zile percentage kwa badala ya kuwa kama ilivyo sasa hivi, wewe tukaiongeza pale, badala ya kwamba sasa hivi watu mwajiriwa anatakiwa alipie kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii na tena anatakiwa alipie NHIF, tuwe tukafanya ile ikawa fao moja la bima ya afya ambalo huyo mfanyakazi analipata baada ya kujiunga na mfuko wa hifadhi ya jamii.
Sawa sawa, Dr.
Sasa kuna hao kwa hiyo kuna makundi mawili ambayo sijayaongelea. Kundi la pili ni hilo la watu ambao katika sekta isiyo rasmi ambao ndio wengi. Wale wakijiunga na NHIF, wengi wanajiunga wakiwa wagonjwa, lakini wakijiunga na mfuko wa hifadhi ya jamii, alafu asilimia wao wachangie kiasi fulani, serikali kama motisha ichangie kiasi fulani, alafu ichukuliwe asilimia 20 ipelekwe kwenye mfuko wa bima ya afya, na wenyewe pia vile vile wapate mafao ya mikopo rahisi, wapate mafao ya kama ni wavuvi, wakulima, wafanyabiashara wadogo wadogo na kadhalika, wapate pension ya uzeeni na wapate vile vile bima ya afya. Kwa hiyo wanakuwa wanachangia kile kiasi, lakini wanapata mafao mengi kutokana na kwamba wamejiunga katika mfuko wa hifadhi ya jamii. Kwa hiyo nao pia kuna kundi la mwisho ni hao watu kama tuseme watu wa TASAF ambao hawana kabisa, hawawezi kulipia kabisa.
Na kundi la mwisho? Hawajiwezi.
Au serikali iwachangie kama ni 30,000, iwachangie hela yote hiyo 30,000, asilimia 100, waingie katika hifadhi ya jamii, alafu wapate yale mafao. Sasa watapata vile vile mafao ya pension na mafao ya mikopo, na Kutokana na haya mafao ya mikopo waweze kuinuliwa ili nao waweze baada ya muda waweze kugraduate kutoka kwenye kule kulipiwa 100% waweze kujilipia percentage fulani ili kusudi kwamba na serikali ichangie waweze nayo kuendelea kupata fao la bima ya afya. Sasa hawa wachangiaji wote watachangia kutokana na kipato chao, lakini katika kupata huduma watu wote wapate huduma bora na sawa.
Nakushukuru sana Dr. Elizabeth.
Ehe.
Iko complex kidogo.
Ya, ni hoja ambayo ina baadhi ya vitu ambavyo vina mashiko. Na bahati nzuri mimi nishaikutana na mwenyekiti mkuu wa chama Mheshimiwa Zitto, alinitumia nayo kwenye simu hiyo hoja. Kuna baadhi ya vitu kwa mfano navyoongelea kwamba badala ya kumtaka mwajiri alipe huku 10% huku 3%, kwa nini visichukuliwe na mmoja alafu wenyewe wakagawana huko ndani, kwa sababu zote ni taasisi za serikali. Vitu kama hivyo vinaongeza tija.
Aha, yani tuiweke sawa. Kwa sasa tunapeleka fedha NHIF na tunapeleka fedha NSSF.
NSSF, yes. Sasa ili kumrahisishia yule mwajiri au mhasibu wa mwajiri, kwa nini yeye asipeleke tu 13% kwa mtu mmoja? Halafu yule yeye NSSF na
Inaweza isiwe kumrahisishia nani unamuita mhasibu.
mwajiri.
Inaweza ikawa lengo ndio kama hilo kwamba sasa ipelekwe sehemu moja alafu kiwango fulani sasa ndio kichangie mfuko mwingine, si ndio?
Ehe, kwa sababu kwa upande mwingine itasaidia pia huu udanganyifu. Watumishi wengi wanapenda kufuatilia pensheni zao. Yaani kila mtu anataka ajue pensheni yangu imepelekwa na mwajiri. Kwa hiyo unaweza kukuta database alionayo NSSF ni kubwa kuliko alionayo NHIF.
NHIF.
Sasa kama sheria inakuja inasema ni lazima, basi itakuwa ni rahisi kuwafuatilia watu kujua mbona wewe unapeleka NSSF lakini hela yako ya bima hatuioni. Kwa hiyo hiyo ni hoja ambayo ni nzuri. Lakini kitu ambacho kidogo kina changamoto labda Dr. Elizabeth anaweza akakiona na Mheshimiwa Zitto. Mimi bahati nzuri mwaka 2015 nilipata kazi ya kuongoza ile SHIB. Walikuwa wanasema wanataka kuifanyia maboresho ile SHIB, Social Health Insurance Benefit ya NSSF. Bahati mbaya ilikuwa ni chini ya kiapo, kwa hiyo siwezi kueleza ushauri tulioweka, lakini kuna vitu ambavyo tuliviona ambavyo vinafanya watu wasikubali kulipa ile 20,000. Ni 20,000 unatakiwa ulipe kama wewe ni mtu ambaye uko kwenye sekta isiyo rasmi. Kila mwezi ulete 20,000. Na ukiweka ile 20,000 unapata bima ya afya bure. Lakini ndio tunaongelea haijafika hata 1% ya Watanzania. Sasa jiulize kwa nini watu
Au watu hawakuijua.
baadhi ya vitu ni hivyo watu hawaijui, lakini kuna vitu vingine vingi ambavyo kama nimesema siwezi kueleza kila kitu, lakini moja wapo ni hiyo watu hawaijui, lakini pili watu wanaoijua nao wanakuwa na wasiwasi.
Lakini ukitaka watu waijue, ni rahisi sana kuwafikia watu.
Ni rahisi sana. Na kingine watu wanakuwa na wasiwasi kama walivyokuwa umeuliza ile swali lako, mafao yao itakuwaje mwisho? Na vitu vingine vingi ambavyo tuliwashauri NSSF kwenye ile ripoti. Kwa hiyo kuna changamoto, sio rahisi kiasi hicho kwamba ukiwaambia tu mwananchi kwamba lipia pension utapata bima, basi watu wote watakimbilia. Kuna vitu vya kufanya ili kuweza kufikia kwenye hiyo. Lakini labda hoja nyingine ya msingi ambayo ulikuwa umeiongelea pale mwanzo ni kwamba sasa kama Mheshimiwa Waziri alivyosema tunatafuta chanzo sasa cha kuweza kulipia hawa watu wasio na uwezo. Kwa nini tunakwama? Nadhani cha kwanza kinachofanya tukwame ndio hicho nimekiongelea pale ilipopita kwamba sisi tunaangalia bima badala ya kuangalia mnyororo mzima, kwa sababu ukiangalia mnyororo mzima utagundua tayari kuna vyanzo ambavyo tayari vipo, ni kwamba tu kama alivyotumia neno kupanganyika,
Vimetawanywa tawanywa.
viko fragmented. Kwa hiyo tukichukua vile vyanzo tukaviweka pamoja, tayari umeanza kupata chanzo kimoja cha zile hela, kwa sababu huyu mama mjamzito hawa wanaolipiwa bure, kati yao kuna maskini mule ndani. Sasa unaposema unatafuta hela za maskini wakati tayari wajawazito wanalipiwa kwa njia ambayo sio efficient, hii ya kupeleka madawa afu kuwaambia nendeni mkapate huduma, tayari hiyo ungeweza kuigeuza vizuri ikawa ni moja kati ya chanzo. Lakini ukiangalia wenzetu wanafanyaje wajirani? Mfano tuchukulie nchi ya Ghana. Nchi ya Ghana wanatumia 2.5% ya VAT inaingia kwenda kulipia hawa watu wasio na uwezo. Kwa hiyo Ghana wamefika 56% ya watu wa bima. Katika hao 40% wanalipiwa na serikali kupitia 2.5% ya VAT. Kwa hiyo huo ni mfano mzuri. Na hapa karibuni nafikiri utakuwa ulisikia Ghana waliumba sana kiuchumi. Lakini ule mfuko haukutikisika kwa sababu tayari Ukigusa kwenye asilimia 2.5 kila mtu anajua kwamba hapana, hii ni hela ya afya. Kwa hiyo hata kama imepungua, lakini asilimia 2.5 yao wanaitaka. Ni tofauti na kusema kwamba kila mwaka tutaweka bilioni 20. Haina uhakika.
Uhakika.
Ndio kama tunavyosikia kwenye mawizara, bajeti iko hivi, disbursement imekwenda kiasi hichi mwisho wa mwaka. Kwa hiyo njia nzuri ni kuweka chanzo cha kutumia asilimia. Wenzetu Rwanda wana vyanzo tofauti. Nafikiri mara ya mwisho vilikuwa viko kama 7 tofauti.
Na unaposema tu asilimia, walipa kodi wanaanza kujiuliza, kwa hiyo VAT unataka ipande?
Yes. Kilichotokea Ghana wakati wanaianzisha, walitaka kupandisha VAT yao, kama nakumbuka vizuri nitoka asilimia 15 mpaka 17.5. Wananchi wakakataa. Wananchi walivyokataa, wakati wa kampeni za uchaguzi, chama kikawa kinajinadi kwamba tukiingia sisi tutaanzisha bima ya afya na tutalipia watu wote ambao hawajiwezi. Kilipopata kikarudi kwa wananchi kikawaambia, jamani, ili tuwalipie tunaomba tupate ile asilimia 2.5 ya VAT, yote itaingia kwenye afya.
Hatuwezi.
Haikuwa na pingamizi. Unaona? Kwa hiyo kuna namna ambayo wananchi wakiona kwamba ile inakwenda itaweza. Sasa bahati mbaya sisi VAT tayari tuko juu, tuko asilimia 18. Kwa hiyo maana yake ni kwamba uongelee kwamba kama tunataka kutumia njia hiyo basi ile iliyopo igawanywe kwenye nani. Lakini kitu kingine ambacho watu wanatakiwa wakielewe, especially watu ambao wako kwenye sera. Unaposema kwamba unachukua asilimia fulani ya chanzo fulani, maana yake ni kwamba kuna hela ambazo ulikuwa unazipeleka tayari bila kuzi earmark, bila kuzitambua kwa namna hiyo, zinaenda kule kule kwenye afya. Kwa hiyo hichi chanzo kikianzishwa, kuna hela ambazo hazitaenda huko. Ngoja nitoe mfano ambao ni rahisi kuelewa. Sasa hivi tuna bajeti ya dawa. Bajeti inaenda MSD. Tuongelee kwamba nasema tu namba, najua sio kweli. Sema milioni 20 ndio bajeti ya dawa. Leo hii nikisema kwamba nachukua asilimia 1 ya VAT kulipia watu maskini bima za afya, nikawalipia wale watu bima za afya ile hela, sawa, nikalipia Heri, nikamlipia Faraja, wote tukawa tuna bima kwa sababu hatuna uwezo. Nikienda kutibiwa, ina maana kwamba shirika la bima la afya litailipa ile hospitali hela. Ile hospitali haitahitaji tena dawa zitoke MSD kwa sababu wana hela yao waliopata toka kwenye bima.
Watanunua.
Watanunua dawa wenyewe. Kwa hiyo budget ya MSD itapungua. Kwa hiyo badala ya MSD Hawatakuwa na mzigo.
Kwa MSD hawatakuwa na mzigo. Kwa sababu hospitali ina uwezo wa kununua.
Hospitali ina uwezo wa kununua. Kwa hiyo badala ya kugeuka kuwa wao wanapewa hela wakanunue, sasa wao wanaweza wakawa kama ni nani ya kuwauzia sasa zile hospitali za serikali ambako wanaweza wakapata mzigo kwa bei.
Lakini si ndivyo ilivyo sasa, kwani hospitali si zinanunua pia?
Kwa ilivyo sasa ni kwamba hela inatoka hazina inaenda MSD. Halafu unaambiwa Muhimbili bajeti yenu pale MSD ni kiasi fulani, kachukueni dawa. Unaona? Sasa tatizo linakuja hapo kwenye itapelekwa yote. Unaona? Lakini kama ningekuwa nimepewa mimi maskini kadi nikatibiwe Muhimbili, Muhimbili wakimdai bima, bima lazima awalipe. Bima akiwalipa Muhimbili wanaweza wakaenda MSD sasa na hela yao cash. Na akiambiwa hapa MSD zimeisha, anaenda private ananunua dawa.
Dr. Elizabeth.
Ndio.
Umesikia hoja hiyo?
Nimesikia kiasi.
Hebu nipe kile ulichokisikia tuone kama kinaendana na hoja yenyewe.
Okay. Nimesikia kuna mkanganyiko kiasi fulani kutokana na kwamba katika hivi vyanzo pesa ipi iende kukidhi wapi. Lakini kwa mfano katika swala la watu ambao wanapata mafao ya TASAF sasa hivi wanapewa tayari, lakini wanapata zile pesa kwa mtindo wa matumizi, sio kwa mfumo wa kuweka akiba. Kwa hiyo kuna tofauti hapo katika mifumo yote. Mfumo ambao tuko nao sasa hivi, mambo yote tunayoyafanya ni kwamba tumebase kwenye matumizi, kwamba mtu kama analipia ama tunapata kwenye basket fund ama tunapata kutoka kwenye budget, ni kwamba hela inachukuliwa, inatumiwa, inaisha hivyo. Lakini mfumo ambao sisi tunaupendekeza ni Ni kwamba ni mfumo wa kujiwekea akiba. Kwa mfano hawa watu wa TASAF, hizi hela inakuwa ni akiba yao ya uzeeni, lakini kuna lile fao tu ambalo linachukuliwa pale inapelekwa kwenye bima ya afya na vile vile katika mifuko ya hifadhi ya jamii kwa hawa wafanyakazi na
Dr. Eliza, hawa watu wa TASAF unaowasema, kwa maana ya kwamba wale wanaohudumiwa na mfuko wa jamii TASAF, pesa yenyewe wanayopewa ni kidogo kiasi cha wao wenyewe kujikimu, ni shughuli.
Ndiyo.
Unazungumzia waweke akiba katika hali ipi?
Yani hizo hizo hela ambazo wanapewa badala ya kupewa mkononi ziwekwe kama pesa katika hifadhi ya jamii. Sisi tunapendekeza kwamba zitolee US dola milioni 444 kila mwaka kwa miaka 5 labda ya kwanza, ambayo serikali itawachangia wale wanachama watu kama milioni watu itolee kama itolee kama US dola bilioni 1.1 ambayo inatolewa kwa wanufaika wa TASAF.
Na unadhani inatolewa wapi?
Na katika hizo pesa
Nilikuwa nazungumza na Heri hapa. Heri hapa anasema ukichukua mfumo kama huo wa kusema kwamba utenge kiasi fulani cha fedha katika kipindi fulani sio realistic, kwa sababu fedha inategemewa kukusanya. Tuna uhakika gani wa kukusanya? Kwa sababu hata bajeti ya serikali tunaweza kusema trilioni kadhaa, lakini tusifikie kiwango hicho kwa sababu tunategemea kukusanya. Sasa tukisema tutatenga fedha fulani na tusiwe na uhakika nayo,
Hii ni hii ya kukusanya na hii ambayo tunaweza tukakusanya ni ya kuwalipa watu wa TASAF ni bajeti ambayo tutaitoa katika kama percentage 2.5 ya GDP ya pato zima la taifa. Na hiyo inawezekana kwa sababu kutoa asilimia 2.5 ya GDP kwenda kwenye kwa kulipia watu wa TASAF ni jambo ambalo linawezekana. Sasa hivi tuna bajeti ya afya, lakini hii bajeti ni ndogo sana. Kwa miaka kama 10 hivi tumekuwa tunatenga kama chini ya asilimia 3 ya bajeti nzima ya taifa kuingia kwenye bajeti ya afya. Kuna priorities pale pia tunatumia pesa nyingi kwenda kwenye maeneo gani. Tuangalie yale maeneo ambayo bajeti inakwenda sana, lakini huku kwenye huduma za afya, kilimo, bajeti ni ndogo sana. Na hii bajeti inawekwa hii ndogo, haiendi yote. Kwa mfano hela za maendeleo, ile bajeti ya mwaka jana, hela zilizotengwa kwa maendeleo zilitengwa pale, alafu zilizopelekwa kwenye maendeleo zilikuwa ni asilimia 51 tu. Kwa hiyo unakuta bajeti ni ndogo, lakini bado hela inayopelekwa kwenye maendeleo bado ni ndogo zaidi.
Bado ndogo zaidi.
Kwa hiyo kuna priorities pale ambazo haziko sawa, lakini tunaweza kabisa tukatenga asilimia 2.5 ya pato la taifa kwenda kwenye kuhudumia huduma za afya.
Sawa sawa.
Na kwa sababu huu ni mfumo
Kwa sababu muda wetu nao unaelekea mwisho, nitaka nichukue kitu tu kidogo kutoka kwako. Inaonekana mifumo yote hii tulioshauri bado unaweza kuita itakuwa ni bima ya afya kwa wote ama ni bima ya afya kwa baadhi ya watu?
Itakuwa ni bima ya afya kwa wote kwa sababu kwa mfumo huu tunaupendekeza, watu wazima kama milioni 9.9 watakuwa wanachama wa hifadhi ya jamii ambao watanufaika moja kwa moja na skimu ya bima ya afya. Kwa hiyo kuna jumla ya watu wapatao milioni 59 ambao watapata bima ya afya kutokana na ile kanuni ya kwamba mtu mmoja anakuwa na wategemezi kama watano, mke na watoto wanne. Kwa hiyo ukiangalia kwa mahesabu hayo, tukienda kwa mfumo huu unaweza ukatufikisha kwenye bima ya afya kwa wote. Na kutokana na kwamba tunavyounganisha, tunavyofanya kwamba hili swala linakuwa katika bima ya afya inakuwa kati ya FAO la mfuko wa hifadhi ya jamii.
Nakushukuru.
Mfuko wa hifadhi ya jamii pale unakuwa unaendesha shughuli za maendeleo vile vile, kwa sababu ni watu wameweka pesa zao pale, kunakuwa kuna uwekezaji wa ndani ambao utaongezeka. Kutokana na ule uwekezaji wa ndani, pesa zile kunakuwa kuna ongezeko la thamani ya fedha. Ni tofauti na kwamba ile watu tu wanatoa 100,000, 200,000 kila mwaka kutumia kwa afya peke yake, kitu ambacho kinawafanya watu wasipende kuchangia wakiwa sio wagonjwa.
Nakushukuru. Nakushukuru sana Dr. Elizabeth, Dr. Marwa. Ndio maana na Ummy Mwalimu waziri anasema serikali inaumiza kichwa.
Ni kweli. Ni kweli sio rahisi.
Mambo si rahisi, eh?
Hasa sio rahisi kwa sababu kama nilivyosema, wao wameenda kuangalia kipengele cha mwisho cha mnyororo mzima wa ugharamiaji wa huduma za afya. Na ndio maana inakuwa sio rahisi. Lakini kitu cha pili ambacho nafikiri tunatakiwa tujue, hii sheria ikipita hatutakuwa nchi ya kwanza au ya pili ya tatu Afrika kuwa na hii sheria. Nchi zenye sheria kama hii hazipungui 15 huko kusini mwa jangwa la Sahara. Lakini nchi ambazo zimeweza kufika angalau 50% ni nchi mbili tu. Na
Kwa sheria hiyo hiyo.
kwa sheria hiyo hiyo ya kusema kwamba bima kwa wote. Na sababu kubwa ndio hiyo kwamba tuna address bima badala ya kuadresi mnyororo mzima. Chukulia mfano wenzetu jirani zetu Kenya. Sheria yao ilikuwa ni kwa wote, lakini wakawa wanatoa huduma za kulazwa peke yake. Miaka 20 imepita ndio wamekuja kuanza sasa na huduma za nje. Lakini kinachowaua watoto aliyeko pale Kisumu sio kwenda kulazwa, ni kwamba amepata pneumonia. Wazazi wanashindwa kumpeleka huduma za nje kwa sababu hawana hela ya kumpeleka pale. By the time anafika hatua ya kulazwa tayari ameshafariki. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba bima peke yake sio, kama tuta address bima peke yake, sidhani na sioni kama tutaenda kufikia afya kwa wote kama hatutaangalia mnyororo mzima wa jinsi ya kugharamia huduma zetu za afya.
Tukumbushe mnyororo mzima tunavyotakiwa kuangalia
Mnyororo mzima unaanzia kwenye jinsi tunavyokusanya zile fedha, yani collection, fedha kwa ajili ya afya. Halafu unakuja jinsi tunavyo, wanasema pooling, jinsi tunavyoziweka pamoja. Haya michango ya kutoka sehemu mbalimbali zinaingia sehemu moja. Ya tatu inakuja kwenye swala la strategic purchasing ambayo nafikiri manunuzi ya kimkakati.
manunuzi ya kimkakati.
Naam, tunanunua nini, tunaacha nini. Halafu ya mwisho sasa ni unamlipaje yule mtu anayetoa huduma. Mtu anayekuja kutolea huduma unaweza ukaamua kumlipa kwa kila huduma anayotoa, kwa umenipa vidonge 5 na kulipa hela vidonge 5. Au unaweza ukasema tu mimi najua gharama ya zahanati mtu akija kutibiwa itakuwa kati ya shilingi 2000 mpaka 4000. Nakupa shilingi 3000 kwa kila mtu. Wewe utajua mwenyewe kuhakikisha kwamba gharama hii haizidi. Au unaweza ukasema kwamba kila mtu anayekuja na ugonjwa fulani akafanyiwa procedure fulani, amount inayokupa ni hii hapa, ili wewe uweze kucontrol na wewe kusaidia kucontrol. Kwa hiyo ziko njia tofauti zinafahamika katika ulipaji wa huduma za afya. Kwa hiyo tukiangalia yote kwa pamoja ndio tunaweza tukafika mahali tukasema kwamba kila mtu sasa anaweza akafikiwa na huduma za afya.
Muda wetu hauturuhusu sana kuendelea. Ni hoja mtambuka inayogusa maisha ya watu moja kwa moja. Nikushukuru sana Dr. Heri Marwa kwa maoni yako.
Asante.
Dr. Heri Marwa ni mtaalamu wa sera ya uchangiaji wa huduma za afya, lakini pia tumekuwa naye pia Dr. Elizabeth Sanga. Dr. Elizabeth Sanga ni mtaalamu na mshauri wa masuala ya afya, amezungumza nasi kutoka Australia. Nakushukuru sana Dr. Sanga kwa kushiriki nasi.
Asante.
Nakushukuru sana Dr. Sanga, pia ni msemaji wa chama cha ACT Wazalendo Tanzania katika sekta ya afya. Niwashukuruni sana na shukran pia za pekee kwa mwandaji wa kipindi hiki Jamal Hashim. Mimi ni Faraja Sendegea kutoka Mizani ya Wiki na kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea.